For several months, one would even say years, politicians have been on the campaign trail telling you what they want to do for you if they get your vote. But many times they've done all the talking. Tonight, we turn the microphone once again to you to hear what you want the politicians to do for you should they get your vote. Starting tonight, we bring you the stories of ordinary Kenyans working hard to make a living. We will hear their reflections, fears and hopes about the August 9th and beyond, that being the August 9th general election. On this first episode of our new series, Decision Voices, Ngina Kirori tells you the story of the now famous, quote-unquote, Mama Mboga and what she wants to hear from everyone seeking her vote.
41-year-old Mary Wanjiku knows all too well the power of earning every coin she can as she starts off her day as a greengrocer, or what has become the most famous title this election season, Mama Mboga. And today we get to see just how much it takes as Wanjiku lugs her swollen sacks full of goods on her back with her son in tow. The exercise book in his hand will later be used to balance the accounts when dusk falls. This stretch of green, where she has just pinched fresh sukuma wiki, will be used to earn today's daily bread. Finally, she arrives at Kayole Market in Naivasha.
Hii kazi nimeifanya kwa miaka 15 sasa. Na sasa maisha tu ni kusukuma tu. Nilianza tu vile nilienda kibarua kwa mtu nikapata shilingi 100, nikaanza kununua tuboga kidogo kidogo ya chondo hivyo, nikaendelea mpaka saa hii. Mimi kama sio hii kazi ya mboga, ningetaka kuwa na botiki yangu kuuzaga manguo, hiyo ndio ningependa.
Wanjiku's name mirrors that of the proverbial ordinary Kenyan on whose behalf every politician claims to fight. But she is pessimistic about every election in the country since the bloodletting that followed the bungled 2007 and 2008 presidential election. She remembers the chaos of 15 years ago as if it happened yesterday, because unlike many Kenyans, she did not just see it on television, she lived it. That time she was 9 months pregnant. She recalls how her neighbors of many years invaded her home in Molo, turning her family's life upside down.
Nyumba yangu ilichomwa nikipata mtoto. Hata mzee wangu alinitolea kwa dirisha, ningeungulia huko ndani. Akanibeba, akanipeleka pahali palikuwa na security. Vile tu niliingia huko kwa hiyo shule yenye tulikuwa tunaenda kukimbilia usalama, mtoto akaanguka. Kuingia tu kwa hiyo shule mtoto akaanguka. Sasa vile mtoto alianguka, hata wazee, mzee wangu na wazee wengine ndio walikuja na matochi, tochi zao, mapanga yenye walikuwa wanatoroka nazo ya kujikinga, wakakatanisha utofu wa mtoto na wakachukua mausi kwa chini wakamfunga. Wazee ndio walifunga huyo mtoto.
She lived to tell the tales, and today she makes the most of her time in this business.
9.
But she is feeling the pinch of the tough economic times and is pinning her hopes in the next administration.
Sekta ya mama mboga yenye ningetaka warekebishe. Saa hii kama sisi tunaenda kuchukua mboga mbali, unaona fare sasa iko juu, ni unga iko juu. Watu hawakuli mboga. Sasa tunahitaji watu angushie unga, alafu na watu angushie mafuta ndio tuweze kwenda kuchukua mboga tukikuja kwa soko zetu. Ningependa sana sana wapigane na hizo corruption zote juu ndio zimetufanya sisi wa Kenya tuwe na shida hii zote. Nimeziona tangu 92, 202, 207.
She is also calling for the fulfillment of promises once made to post-election violence victims, such as herself.
Watutimizie hizo ahadi zao. Walisema kila mtu mwenye alitolewa kwake atapewa shamba na apewe pesa ya kumsaidia. Watupee pesa zetu na mashamba yenye walituambia, juu tuko na shida sana. Hata watoto wetu saa ingine hawaendi shule.
Today is a good day for Wanjiku. She has sold all of her stock.
Nimefurahia sana juu sasa leo watoto wangu hawatalala njaa. Nimeona chakula, tutaweza kununua unga.
She hopes for more days like these, when living hand to mouth will be a rare occasion.
Watoto wangu ningewahimiza wafanye kazi na mikono yao, Mungu zaidi awaongoze.
For a woman who has seen the Mama Mboga sector grow and change with time, Wanjiku is protective of it and wants less politics and more leadership in the sector by the next government.
Wamama mboga ndio wanalisha nchi na chakula, matunda yote. Kazi wenye wako kwa ofisi, hata hizi zetu za mboga zinakuaga tu hivyo. Kwa hivyo wasiheshimu kazi hizi, zimetulelea watoto, hata saa hii tunasomesha watoto, ni kazi kama ile ingine.
As dedicated as she is to her work, Wanjiku nursed different dreams as a child.
Vile nilikuwa mdogo, vile nilienda shule, hata nilisoma na nikapita, lakini sikupelekwa shule. Ningeweza kupenda, nilikuwa nataka sana sana niwe daktari. Sasa sikusoma, nilikuwa nahitaji niwe daktari, sikusoma.
She, however, hopes to achieve these dreams through her daughter, who is currently in high school and hopes to one day be a doctor.
Nikiweza kumlipia karo zote ataweza, lakini sasa nikishindwa vile maisha iko, si unaona hatatimiza.
Mary Wanjiku's story is indeed food for thought as the country heads into the next general election. The wounds of the 2007 and 2008 post-election violence are still fresh for her and many other victims, as long as Kenyans continue to idolize leaders' interests ahead of their own. Are you one of them? You decide. Ngena Kirori, NTV, Naivasha.